Wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, ile sura ya 4, utasoma mstari kuanzia huo wa 8 mpaka mstari wa 41. Kwa hiyo nitasoma mistari michache, lakini nitakuwa naelezea hapo, bali wewe utakwenda kusoma, utamalizia kabisa moja kwa moja. Amen. Tunyanyue mikono tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu na Baba yangu, ninaye sababu ya kuleta neno lako msalabani kwako kwa ajili yetu sisi. Baba, asante, maana tunaenda kuanza nawe katika neno na kumaliza nawe katika neno. Asiwepo mtu wa aina yoyote atakayeondoka mahali hapa, Baba, hajapata kufanikiwa au hajapata kusikia neno na likamletea maana. Neno hili likaleta ukombozi ndani ya masikio yao na ndani ya maisha ya miji yao. Baba, asante, maana sasa tunaanza pamoja, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Basi naanza kusoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8, anasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunami, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye alimshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile wengia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Sema, mtu mtakatifu wa Mungu. Biblia inasema, namba 10 anasema, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Namba 11. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Namba 12 akasema, akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kumwita akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kumwita akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Sema, kama Elisha alivyomwambia. Namba 18 anasema, hata yule mtoto alipokuwa akiwa siku moja, anasema hata yule mtoto alipokuwa ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, Akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikirudi tena. Nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendee, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi, mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali pigie mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu hajambo. Na akajibu hajambo. Naye alipofika kwa yule mtumishi, kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia kumwondoa, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu. Na ina uchungu. Ina uchungu. Na mbio yule mwanamke akasema, yule tuko namba ngapi? Anasema ana uchungu, si ndio? Ana nini? Na Bwana amemficha wala kumwambia. Yule mwanamke akasema, je, nalikuomba mwana kwa bwana wangu? Mimi nilisema usinidanganye. Namba 29. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno. Akachukua fimbo yangu mkononi mwako, uende zako. Ukikutana na mtu usimsalimie, si ndio? Usimsalimu. Na mtu akikusalimu usimjibu. Umwekee fimbo, uweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana wangu aishivyo na roho yangu ishivyo, sintakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akatangulia akaweka ile fimbo juu ya uso wa nani? Wa mtoto. Lakini hapakuwa na tofauti na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto akuamka. Namba 32. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyoosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko. Mara moja akapanda, akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7. Patie Bwana makofi ya shangwe.